Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni Februari 13 mwezi wa pili mwaka 2024 siku ya Jumanne. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini taarifa leo inatoka hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, leo Februari 13 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni taarifa kutoka shirikisho ama bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB, ambapo wameweza kutoa taarifa kwa umma juu ya mechi ya namba 119 ambayo inatarajiwa kuchezwa Februari 15, ni kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, na barua hiyo wameweza kuitoa na kuweza kuifafanua kwa kuweza kuandika Februari 13, 2024, Katibu Mkuu JKT Tanzania FC Dar es Salaam yahusu mabadiliko ya muda wa mchezo namba 119 wa ligi kuu ya NBC JKT Tanzania FC dhidi ya Simba Sports Club, husika na kichwa cha habari hapo juu, ambapo bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB inakutaarifu kuwa sasa mchezo tajwa hapo juu utachezwa Februari 15, 2024 saa 10 alasiri baada ya saa 12 dakika 15 za jioni kama ilivyokuwa hapo awali. Sababu za mabadiliko hayo ni klabu ya JKT Tanzania kubadilisha uwanja wanaotumia katika michezo yao ya nyumbani kutoka Azam Complex kwenda uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao hauna taa, hivyo hauwezi kuchezewa michezo ya usiku. Tafadhali zingatia mabadiliko hayo, wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Hassan Abdalla, kaimu mkuu idara ya ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB. Hivyo mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania maafani hawa imeweza kubadilishwa. Mechi hii ilitakiwa kucheza majira saa 12 na robo, lakini kutokana na JKT Tanzania kuweza kubadilisha uwanja wake ambao walikuwa wakitumia kama uwanja wake wa nyumbani pale Azam Complex Chamazi, sasa mechi zao wataweza kuzitumia ama watacheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambayo hauna taa, hivyo hauwezi kuchezwa mechi zile za usiku. Lakini Azam Complex kuna ile advantage kubwa, uwezekano wa kucheza mechi za usiku, hivyo mechi hiyo itachezeka kule jeshini kwenyewe ama nyumbani kwao JKT Tanzania wakitumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na mechi hiyo inachezeka Februari 15 na mechi hiyo inachezeka majira saa 10 alasiri. Badala ya mechi hii awali itakayochezeka majira saa 12 na robo, lakini baada ya ratiba hiyo TPLB kuweza kuitoa rasmi mechi hiyo itachezeka saa 10 na robo badala ya saa 12 na robo za jioni. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja hilo la Official Moto Msanoaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.